Ninawashukuru sana kwa namna ambavyo kwa mwaka mmoja mmenipa ushirikiano mkubwa sana, kwa namna ambavyo mmenipa ushirikiano mimi na Dr. Fatma kwenye kazi hii. Kwa mimi na familia yangu tunawashukuru sana watumishi wote wa mkoa wa Dodoma, lakini taasisi zote, kina Mzee Chimagu hapa na taasisi zote na mabenki na kila taasisi na mifuko yote hifadhi ya jamii, namna ambavyo walitusapoti mimi na wenzangu. Lakini makundi haya ya vijana, bodaboda, bajaji, makundi ya watu wenye mahitaji maalum, namna ambavyo wamesapoti kazi yangu kuweza kufanya. Naishukuru sana kuu. Nawashukuru sana namna ambavyo mlisaidia kazi zetu kuweza kwenda kama ofisi, wakuu wa wilaya na kamati zenu za ulinzi na usalama zote, wakurugenzi na CMT, waheshimiwa wenye viti, mamea na madiwani wao, lakini na Chama chetu cha Mapinduzi, namna ambavyo walitusaidia na kurahisisha kazi yangu kuweza kufanyika, na hasa mimi na mwenzangu Dr. Fatma kuweza kuifanya vizuri. Lakini la mwisho nitumie nafasi hii kuweza pia, nadhani na wewe mwenyewe utalizungumza, kuweza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kuniteua kuendelea kufanya kazi yangu kama mkuu wa mkoa. Hilo ni jambo ambalo kwa dhati ya moyo wangu namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kama nilivyosema, nimekaa miaka 10, nimewaona watu wa umri wangu ambao tulianza nao na leo hawapo kwenye career. Kwa hiyo mimi katika hao milioni 60 wa Tanzania ni miongoni mwa watu wachache sana ambao katika mikoa 26 ya Tanzania Mheshimiwa Rais ameendelea kuniamini. Na kama nilivyoandika siku ile baada ya kuteuliwa, mimi nimepata bahati ya kuteuliwa na marais watatu. Rais Kikwete aliniteua kwa DC, marehemu akaniteua kwa RC, na rais akanihamisha akanileta hapa, na sasa ananipa imani nyingine. Ni jambo kubwa sana kwenye maisha yangu ambalo sikuwahi kulitarajia. Nimekuwa nikiona tu maisha ya viongozi wengine, kina Mzee Lukuvi wamekaa, kina Mkuchika, lakini nashukuru na mimi nimepata hiyo bahati ya rais kuendelea kuniamini, at least marais watatu kuendelea kuniamini. Wakati wote kwenye maisha yangu ya kazi, I'm in love na kufanya kazi, not station. Mimi I'm in love with the position, kufanya kazi, tuende kwenye matokeo. Niwahakikishie kwamba ninaenda Njombe na Njombe tutafanya. Sasa yale ya Njombe tutazungumza tukiwa Njombe, lakini matamani yangu ya kuongoza siku moja mkoa ambao utakuwa single digit kwenye matokeo ya elimu msingi na sekondari, that's my dream. Kwa hiyo naamini kwamba ninyi mtakuwa washindani wangu wazuri. Napoangalia matokeo mwakani nasema sasa hapa Dodoma wako wangapi? Lakini matamanio yangu naamini kwamba tuta transform maisha ya watu huko tunakoenda, lakini elimu as my passion tutafanya vizuri. Mheshimiwa Rosemary, mimi nakukaribisha.